That God created the heavens and the earth?
Je, unajua kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi?
Do you know He created you?
Je, unajua kwamba yeye ndiye alihusika kukuumba?
He created you before you were even born. He had a thought about you.
Alikuumba na akakujua hata kabla hujazaliwa.
He knew your name.
Yeye alijua jina lako, alijua jina langu,
He knew my name. He knew who your mother and father were.
yeye alijua baba yangu na mama yangu ni akina nani.
He knew where you would live.
Alijua hata mahali utakapoishi.
He knew you before you were born.
Alikujua kabla hujazaliwa.
He said, I will make this one. I will make that one.
Anasema kwamba mimi ni huyu anafanana kama yule pia.
I will make Carrie.
Nitamfanya na Keri pia.
So he chose your name.
Alichagua jina lako,
He chose your mother and father.
alichagua baba yako na mama yako.
He said that you will live in Kenya
Alijua ama alisema kwamba wewe utaishi katika taifa la Kenya na Keri ama mimi nitaishi katika taifa la Marekani.
and I will live in America. Can you read Psalm 139, 13 through 16?
Tunasoma kitabu cha Zaburi 100 wangapi?
Psalm 139,
Zaburi 139
13 through 16.
mstari wa 13 hadi wa 16. Kama uko pale, soma na mimi andiko hilo la kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13 hadi wa 16, na nitasoma kwa Kiswahili. Neno la Mungu linasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za nchi, za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
This says in the Bible
Hili ama haya ndiyo inalosema Biblia.
what I just told you.
Yesu Kristo alikuwa anakwambia kwamba
God created you.
Mungu alikuumba wewe
Before you were even born, you were a thought in His mind.
kabla uzaliwe, ulikuwa katika mpango ama nia ya Mungu wetu.
Do you know why He created you?
Je, unajua kwa nini Mungu alikuumba wewe mtoto?
Because He wanted to have a relationship with you.
Kwa sababu alitaka uwe na uhusiano na yeye.
He wanted to be your God.
Alitaka awe Mungu wako.
He wanted to be your friend.
Alitaka awe rafiki wako wa karibu.
And He wanted you to be brothers and sisters with Jesus.
Alitaka uwe ndugu wa Kristo pamoja na Bwana.
But you have to have a relationship with Him.
Basi hiyo inatakana uwe na uhusiano wako wewe na yeye.
It says God so loved the world
Inasema kwamba kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu
that He sent his son from heaven
na kwamba akamtoa ama akamtuma mwana wake, mwana wa pekee kutoka mbinguni
to die on a cross for you,
ili afe msalabani kwa ajili yako,
to give you salvation,
ili akupatie wewe wokovu,
to give you eternal life in heaven.
akupe uzima wa milele kule mbinguni.
You do not know how much God loves you.
Unaweza ukawa hautatambua jinsi ambavyo Mungu anakupenda sana,
Would your mother and father send you to die for us?
lakini again?
Would your mother and father send us?
Lakini tunasema kwamba baba na mama walitupenda sana wakatuona.
Would your mother and father say, go die for the people?
Kama baba yako na mama yako angesema kwamba nenda ukafe kwa ajili ya watu wangu,
Only God can do that.
hiyo haiwezekani kwa mtu yoyote ila Mungu anaweza kufanya hilo.
I'm going to tell you a story.
Naomba niwaambie hadithi fupi tu.
One second.
Dakika moja ama sekunde moja.
I need some volunteers.
Anataka watu wa kujitolea.
Who wants to be the king?
Nani anataka kuwa mfalme? Ajitolee tu kwa kujitolea. Tunataka kufanya onyesho. Kwa hivyo kama yupo wa kujitolea,
I need about 5 volunteers.
anataka watu watano wa kujitolea. Wa kwanza ashafika, wengine wanne.
So you're going to be the king?
Huyu atakuwa mfalme, wengine wanne.
Okay.
Tunataka wengine wa kujitolea. Tunataka tufanye onyesho.
I need some people who live in the village.
Nataka watu hawa, huyu akiwa mfalme, wale watakaoishi kule vijijini.
I need 3 of those.
Tunataka watu wanne tu. Na mfalme
He had many, many people who lived in his village.
alikuwa na watu wengi walioishi kwenye kijiji chake.
This is his village.
Yes.
These 3 are his village.
Hivi ndio vijiji vyake hivi.
He was a good king.
Alikuwa mfalme mzuri sana.
He was a kind king
Alikuwa mtu mkarimu ama mfalme mtawala mkarimu sana.
and a loving king.
Na alikuwa anapenda watu.
And he always told the truth.
Na alipenda kusema kweli kila wakati.
But somebody in his kingdom
Lakini mtu mmoja katika utawala wake
was stealing from him.
alikuwa anaiba katika ule ufalme wake.
Who is this stealing from me?
Huyu ni nani anayeiba katika utawala wangu?
I'm going to make a law, a rule.
Mimi nitaenda kutengeneza amri
Whoever steals from me
ambaye ataniibia katika ufalme wangu
will be with 40 lashes.
atapigwa viboko 14.
So what happened was,
So kile kilichofanyika ni kwamba
people, who was it stealing?
watu wakaanza kuulizana ni nani anayemwibia mfalme.
And they're still stealing. I gave this rule.
Na bado watu walikuwa wanaendelea kuiba, hata ingawaje wanaulizana ulizana, lakini wengine wananyemelea, wanaiba tu.
Why? I don't understand.
Kwa nini? Kwa nini? Sielewi kwa nini.
Then they found out who the thief was.
Lakini baadaye wakajua ni nani aliyekuwa anaiba.
It was the daughter of the king.
Ilikuwa ni yule mbwa wa yule mfalme alikuwa anaiba.
She was stealing from her own father.
Yule msichana wa mfalme alikuwa anaiba kwa baba yake mwenyewe.
So now, what will the king do?
Lakini sasa mfalme atafanyaje? Ni msichana wake anayeiba kwake nyumbani.
This is his daughter.
Huyu ni msichana wake wa pekee.
He never lies.
Hafanyi ama hasemi uongo.
He never tells, he always tells the truth.
Yeye anaongea ukweli kila wakati.
He will have to punish his daughter.
Ataweza kumwadhibu mtoto wake ama msichana wake.
She cannot be let go.
Hawezi kumwachilia hivyo aende bila adhabu.
So the king asked for the guard to bring his daughter.
Kwa hivyo mfalme akaagiza wale askari wake wamlete msichana wake.
I need a guard.
Nahitaji askari mmoja amkamate huyu msichana wa mfalme ampeleke kwa mfalme.
Who will
Askari mmoja wa kujitolea, mafia, akuja mkamate msichana wa mfalme ampeleke kwa mfalme huku. Wa maaskari kiwezekana wawili wanaweza kuja kumkamata. Ehe, bouncer ndio huyo.
bring my daughter to me?
Ehe, the guards wanampeleka msichana kwa mfalme. Mfalme, simama karibu, msichana wako analetwa, maana anakuibia. Basi
The king asked his daughter, why did you steal from me?
mfalme akamuuliza msichana wake, kwa nini uliniibia?
And she says, I do not know.
Na msichana anajibu, sijui hata mimi.
He says, I will have to punish you
Anasema kwamba ni lazima nikuadhibu
because I'm a good king and I keep my promises.
kwa sababu mimi ni mfalme mzuri na ninaweka ahadi zangu.
This is a rule that I told you that you have to follow.
Hii ni sheria niliyoiweka kwa wanakijiji na hata wewe lazima uifuate.
So the king says, I'm so sorry.
Kwa hivyo mfalme anasema, samahani mwanangu,
Bring the daughter over here.
leteni msichana hapa upande huu kidogo. Anayepelekwa eneo la adhabu.
Stretch her arms out. Tie her up. Tie her up.
Fungeni, mfungeni hapo. Anatandikwa viboko. Haya.
She will have to have 40 lashes.
Baada ya Kupata zile viboko 14
And 40 lashes will kill her.
Zingeweza kumuua hizi,
But God says, I have to do this.
lakini Mungu anasema lazima nifanye hivi. Sasa unaweza kumwachilia. Oh, askari sasa anaamrishwa amchape. Askari anaamrisha amchape, ni amri ya mfalme hii. Haya, mchape mwalimu kwa upendo. Ehe. Msichana acha ana okay. Ngoja maelekezo.
So the king is very sad.
Basi mfalme anasema hivi,
He loves his daughter very, very much.
anapenda msichana wake sana.
As the guard lifted up his whip,
Basi kadri yule askari alivyoinua ile fimbo yake kumwadhibu yule msichana wa mfalme,
and as he was about to let down,
na wakati alipokuwa anataka kuinama chini ili kupeleka kile kiboko, mfalme anasema hapana, haiwezekani, ngoja kidogo.
the king says, no, no. And they all go, why? What is the king doing?
Na watu wanajiuliza, kwani mfalme anataka kufanya nini?
The king comes over her.
Mprotect ama mzuie. Ehe. Mfalme anasema hapana, haiwezekani.
He protects his daughter.
Anaanza kumkinga msichana wake asiadhibiwe.
This will kill the king.
Hii ingeweza kumfanya mfalme asirike.
So the king takes 40 lashes.
Basi mfalme anakubali kuchukua zile viboko 14. Basi mfalme pale anapokea viboko 14 kwa ajili ya msichana wake asiadhibiwe. Ni mtawala, lakini anapokea hizo viboko kutoka kwa askari wake mwenyewe.
The king is taking it for his daughter.
Mfalme anapokea adhabu ya msichana wake,
The king dies.
na huyu mfalme anakufa jamani.
He took the beating for his daughter.
Anachukua ule mzigo wa mtoto wake.
That is what God has done for us.
Basi hicho ndicho ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yetu. Makofi kwa Bwana Yesu.
He said, you will live again
Yeye anasema unaishi tena kwa sababu yeye anakupenda sana.
because he loves you very, very much. So he sent his son Jesus
Sasa alimtuma mwana wake Yesu katika nchi hii ama katika dunia hii
to this earth to show us the way to heaven.
ili atuonyeshe njia ya kufika mbinguni.
It says in John 14:6,
Anaongea katika kile kitabu cha Yohana 14:6, anasema kwamba mimi ndiyo hiyo njia, kweli na hata uzima.
I am the way, the truth, and the life. No one can come to God
Hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwangu mimi.
but through me. So he took our beating.
Kwa hivyo Yesu alichukua namna ya utiifu,
He died on a cross
akafa pale msalabani
to give us life.
ili atupe sisi uzima.
He wants to be your savior.
Anapenda awe mwokozi wako, anapenda awe rafiki,
He wants to be your friend. And he wants to be your brother and sister.
anapenda awe ndugu na dada yako.
But you have to ask Jesus into your life.
Lakini lazima umuulize ama msihi Yesu Kristo
He desires for your body,
yale ambayo anayahitaji ni mahitaji yake katika mwili wako,
for your life to be his.
ili kwamba uwe wake.
All you have to do is believe in Jesus.
Kila unachotakiwa kufanya ni kumwamini Yesu Kristo.
When you believe in Jesus,
Unapomwamini Kristo,
he will never leave you nor forsake you.
yeye hata kupungukia wala hata kuacha.
He will always be with you.
Atakuwa na wewe kila wakati.
But he created you for this time.
Alikuumba wewe kwa wakati wako.
He wants you to serve him
Anapenda wewe umtumikie na umpende Kristo,
and to love him and share Jesus with your friends and family.
ili na pia ushiriki upendo wa Kristo kwa marafiki na familia yako.
Jesus loves you very, very much.
Yesu Kristo anakupenda sana sana. Yes. Anapenda kuuliza Wale ambao katika maisha yao wangependa hawajafika kile kiwango cha kuikiri toba katikati yetu. Unaweza ukawa umekuja kwa sababu ya rafiki, lakini bado maishani mwako haujampa Kristo nafasi ya kuokoka katika maisha yako. Unapenda kuyaweka maisha yako kwa Kristo. Hiki ndicho kipindi ambacho mtumishi wa Mungu anauliza kwamba kama yupo mtu kama huyo, basi kwa ishara ya mkono.